Nashukuru pia kaunti imetukumbuka, maana kwa kweli ni shida. Janga hili lilivyoingia, huwa tunauzaga mboga zetu sokoni, tumeathirika, hakuna chochote tunapata, tunaambiwa tukae nyumbani. Tulikuwa twashangaa tutakula nini, lakini Mungu ni mwema, maana ametukumbuka. Hata leo tumekuja kuchukua chakula, hata naona leo tutakula tushibe. Na kama bado kuna hii shida inaendelea, tunaomba serikali izidi kukumbuka hasa wajane na wale ambao wasiojiweza. Kuna shida, maana mwingine anakuja anakuambia nimelala na uji, hata wewe unaona mimi nimekula chakula, pengine ingawaje ilikuwa haina mboga, lakini sasa unashindwa, yeye hajapata kabisa. Kwa hivyo tunaomba serikali pia itambue wajane na mayatima, na pia twashukuru hii Voi yetu, haya mambo hayajatufika, lakini tunaomba sana. Hata kwanza nimeona ni kama Mungu ana sababu, kwa sababu kutoka tumekaa nyumbani siwezi kushinda bila kushika Biblia mpaka niombe Mungu, na tunaendelea kuomba hii janga liishe, hata Taita lisifike, hata pale liliingia tunaomba liishe, maana Mungu anaweza, yeye ndio mweza wa yote.
Kama si sisi watu wengine tungekuwa tumeishiwa, kama sisi wengine ni wajane, hatuna watu wa kutusaidia, vibarua vimeisha, kwamba tunawafulia fulia sasa hivi wamerudi manyumbani, sasa tuna mahali tunaweza kutegemea. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Hata wale amewaruhusu kuwaleta hapa pia tunawaombea Mungu azidi kwa miliki na jua lake Yehova.
Na tungeomba wahisani wengine katika mji wa Voi na hata nchi yetu waitikie kilio chetu, kwa sababu chakula bado hakijatosha, ni kidogo tu. Tunaomba muweze kutoa mali yenu, muweze kutoa hata na fedha, na wale wametoa tayari tunawaomba tena mkarudi kwa mfuko kadri Mungu atawawezesha, muweze kusaidia wananchi wetu. Kama muonavyo, bado watu wanalia na njaa, waliopoteza kazi zao kwa sababu ya janga hili la COVID-19.
Bado tuko na nyinyi, we'll still walk the journey together because najua hii chakula haitatosha. Watu wetu wanaoathirika na mambo haya ni wengi. Kwa hivyo mimi na wenzangu na we'll continue mobilize even from friends going forward ili watu wetu wapate kufaidika na wapate kusaidika. Na I want to thank God indeed because Taita Taveta so far tumekuwa hatuna kisa. Na tunaendelea kuomba iwe hivyo ili tusije tukaathirika kama kaunti, hata kama tumezungukwa na Tanzania pande ile Kilimanjaro, tumezungukwa na Kwale na Kilifi pande hii na Mombasa huku Nairobi, lakini we thank God kwa sababu Mungu amesimama na sisi. Na mwisho ni kusema tu kwamba tuendelee kuzingatia yale ambayo serikali inatuambia. Ugonjwa huu haubagui, tumeambiwa haubagui kabila, haubagui rangi, haubagui dini. Hata najua ndugu zangu Waislamu, nataka kuwatakia Ramadhani nzuri. Haubagui. Sasa hata kama tunajua tuna mipangilio yetu ya Ramadhani, lakini tuogope na tufuatilie yale serikali imetuambia.
Kitu naomba toka kwa komiti ambayo inasimamia hii ni kwamba wale watu ambao wana mahitaji zaidi ya chakula waangaliwe ili wasiweze kulala njaa wakati huu mgumu ambao tuko nao. Ile michango ambayo inatoka kutoka kwa national government, kwa vile tumechangia sote wengine, tunajua bunge tumeachilia 2.7 billion, tunataka hizo pesa pia ziweze kufika hapa Taita Taveta ili zisaidie watu wetu, zisije zikawa zinasaidia watu Nairobi peke yake na kwingine pia ambapo kuna shida kama hizi hazijafika. Tunaomba hizo pesa pia zifike kila mahali ili ziweze kusaidia wananchi. Tuko na isolation center kwa hospitali, tungehitaji pia mahali ya kuweka wale watu wengine ambao wako under screening. We need such a center katika Voi hii kwa sababu this is a transit town na kuna watu wengi wanapita, na tungependa watu wetu wawe salama wakati wote.